Agreement, a framework, a comprehensive that allows American citizens to be treated in this country.
Okay, welcome, welcome, ladies and gentlemen, for my YouTube channel. This is MIKEANN'S Reaction, and I'm very glad, guys, for your great support each and every time. For my returning viewers, I want to tell you that continue watching my video and continue supporting the work that I'm doing in this channel. For my subscriber, please continue subscribing on this channel. Today's reaction is that people were against William Samoei Ruto by saying that we don't want Ebola in our country because there is agreement between William Ruto and Trump that Kenya will receive people who affected with Ebola from Congo, then they will make quarantine in Kenya. So that thing, it makes more problem. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment on the video. You watch MIKEANN'S Reaction.
This argument, as much as it saves the lives of Kenyans, it is intended to make America safer, stronger, and more prosperous. What does this mean? The health infrastructure, the laboratories, the quarantine, and all facilities are being funded by the Americans. Is that agreement viable? That agreement is viable. That agreement was signed by two people with instruments of power, and they bound Kenya and the US. And therefore, the noise that we are making is not based on law. It is bad. It can cause problems in this country. The law as it is, we have told you, there is a law allowing the Americans to bring their people for treatment into this country. Hate it, don't like it, that is the law of the issue of Ebola.
I want to tell William Ruto this one. We are not going to allow you to bring Ebola in our country. In America, President of America Trump amekataa, amesema hatakubali mtu wa Ebola kuingia kwa nchi yake ya Amerika. Wewe nakuaje wewe unakubali watu ambao wanagonjeka Ebola ati unakuja kuwafanyia quarantine hapa Kenya? I want to tell President Ruto, don't do business with Kenyans. You want to kill more than 500,000 Kenyans because of money. You cannot bring Ebola in our country. Yoweri Kaguta Museveni amefunga mpaka ya DRC na Uganda sababu ana protect wananchi wake. Wewe nakuaje ati wewe unapenda pesa sana kuliko Wakenya? Wewe unataka kutufanyia biashara and we will not allow you. Kama utaenda hiyo njia, I want to call all Kenyans that this is the time we are going to picket until this man goes home.
Nimetoka Uganda saa hizi kukunywa moja ndio narudi Kenya. Sasa na sijapimwa, kwa hivyo inamaanisha hata baada ya kuambiwa kwamba kuna hili swala la Ebola, hakuna mwananchi yeyote ametilia mkazo, na mkazo ingetokea pale ambapo tunaona zile taratibu zimewekwa na serikali kuhakikisha kwenye mpaka.
Jambo jambo tena les amis, j'espère que vous allez bien. Gisi munaona hapa ni Covid de Goma, ile cas ya Ebola, ule mtu mwenye balikamata na Ebola aisha kufa. Gisi munaona pale iko mule mwile kama niseme ni quarantaine, jo banakia mutosha bamutie mu cercueil, bale biko nabo pembeni déjà nabo biko infecté, jo unaona gisi banaza désinfecter salle, biko désinfecter salle parce que ule mtu anamaliza kufa. Kama muko na besoin muone maiti, mulombe deuxième partie na mu aimer na mupartager bato bote baone. Merci.
The Ebola outbreak that is happening right now just got declared a global health emergency, and as of today, the United States has now banned travel from three different countries. There are over 300 total suspected cases across Congo and Uganda right now, and there is no approved vaccine and no treatment for this strain at all. They're saying that this is actually only the third time that this strain has ever even shown up, and the existing Ebola vaccines don't even work.
Tonight, outbreaks of the deadly Ebola virus in two African countries have prompted the World Health Organization to declare a global health emergency.
It started in eastern Congo about 3 weeks ago, and since then it has spread to Congo's capital and crossed the border to Uganda. As of today, anybody that has been to Congo, Uganda, or South Sudan in the past 21 days is banned from entering the U.S. American citizens can come back, but they need to get screened before they're allowed in. The World Health Organization director declared it a global health emergency, and then in the same exact announcement said that it does not meet the criteria to be a pandemic. There is no treatment and there is no vaccine for this strain, and the agency responding obviously just lost a quarter of their work.
Mnataka sisi wote tukufe ili mtuzike pale kaburi ile iko pale cemetery.
Kwani mmeona ni Nanyuki tu mnaweza leta hiyo quarantine? Hakuna place ingine mnaweza peleka? Asante sana Florence Wachira na mtu anaitwa Jesse kwa kuongea kwa ujasiri. Just listen to the clip.
Wakazi wa Nanyuki wamepinga vikali mpango huo.
Kenya mzima ni Laikipia tu mmeonelea mlete hiyo quarantine hapa.
Wasitishe hiyo mpango na hiyo quarantine ipelekwe US, failure to which sisi tutatokea kwa barabara na tutapinga hiyo maneno.
Habari kwamba serikali za Kenya na Marekani zimejadili mpango wa kuanzisha kituo cha karantini na matibabu kwa Wamarekani walioathirika na virusi vya Ebola imeendelea kuzua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Kituo hicho kinachotarajiwa kuwekwa katika kambi ya jeshi ya Laikipia Air Base kinatarajiwa kuwahudumia Wamarekani walioambukizwa virusi vya Ebola kutoka DRC. Mpango huo sasa umefikishwa mahakamani huku taasisi ya Katiba Institute ikiomba kesi hiyo itambuliwe kuwa ya dharura na mahakama itoe amri ya kusitisha mpango huo mara moja. Taasisi hiyo pia inataka Wizara ya Afya kuwasilisha mpango wa dharura kuhusu jinsi Kenya ilivyojipanga kukabiliana na mlipuko wa Ebola pamoja na kuweka wazi makubaliano yoyote yaliyoafikiwa kuhusu kituo hicho. Serikali hata hivyo imesisitiza kuwa Kenya ina uwezo wa kuendesha kituo hicho bila kuhatarisha usalama wa wananchi.
Vice President Zigilangi, watu wa Kenya hamjambo, watu wa Kenya hamjambo. Hii Kenya yenu, everything is being treated as a business opportunity no matter the risk. Yani nyinyi Kenyans mko na president aina gani? Eh? Which kind of president ambao mko nayo nyinyi watu wa Kenya? Eh? Hii mambo ya Ebola ni kitu ambayo hata we are not even supposed to debate it. It is something that does not even need any approval. Mnakumbuka wakati wa corona? Mnakumbuka wakati wa corona, kama mngekuwa na huu rais ambaye, kama mngekuwa na Rais Ruto ambaye mko naye saa hii, saa hii Kenya kungekuwa hata bado watu watatu ndio wanaishi. Only three people wangekuwa wana survive Kenya hii kama Ruto ndiye angekuwa president time ya corona. Let me tell you, nyinyi mnadhani hii Ebola it is just a common flu. Hii disease ni deadly. Let me tell you. Na saa hii viongozi wenu wamegeuza Kenya kama dumping site. Why is your president risking your life? This is not even an issue ya kudiscuss. USA wanasema wanaweka wananchi wao first, interest ya wananchi. Wanasema wanapenda wananchi wao, kwa hivyo they cannot allow mtu yote ambaye ameshikwa na Ebola kuwa quarantine in USA. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya, kwa vile nyinyi mulielect madandraf, eh? Nyinyi ndio mnakubaliwa eti watu wa Ebola wakuje. Saa zingine watu tunachoka kuongea. Uganda wame close border yao, the border is closed, eh? Kwani hii Kenya yenu ndio test lab, eh? Kenya ndio manze, this thing, maisha yetu manze, hawa watu waache kucheza na maisha yetu. Our health is non-negotiable, eh? Kenya kila kitu ni biashara, kila kitu, na hii biashara ni watu wa sisi few individuals wanapewa pesa, nyinyi ndio mnataka kuuzwa. Nyinyi ndio sasa health yenu inataka kuuzwa kwa vile Ruto na kina Duale wanataka pesa ya kuweka mfukoni. Kwani watu hawatosheki ama watu ni maskini namna gani, eh? How poor are these people? Why do you want to risk the life of Kenyans just because of money? Ndio maana wazungu wanadharau hao watu. Any opportunity yenye inaleta kifo wa Afrika mbele.
Na sana sana hii Kenya yetu ufisadi mpaka kwa kitu ambayo inatu affect sisi. Hawa watu wamepewa pesa ngapi? We thank God hata hiyo corona ilitokea wakati wa Uhuru Kenyatta. Ingekuwa huyu watu wangekuwa wanatamba. In fact Kenya kungekuwa na watu watatu ndio wamebaki wana survive. Ati US wanasema they love their citizens. Aya, leteni Ebola.
Cheka at national prayer breakfast na watoto wameaga katika hii nchi, badala wasimamishe hizo vitu za sherehe tumoni, watoto wameaga dunia, watoto 16, 16 children, innocent children, na watu wamekutana Safari Park kwa sherehe, sherehe ya kukula. Hakuna kitu ingine inafanyikanga huko, ni kukula, sherehe ya kukula. Hakuna maombi hapo. Mungu hawezi sikiza maombi kutoka kwa hiyo kikao. Hakuna Mungu hawezi sikiza maombi kutoka kwa kikao kama hiyo. Hiyo ni sherehe ya watu kukula, sherehe ya watu kukula. Ni huzuni kubwa sana, na sisi tunataka kuambia serikali ya Kenya, mbona hizi vitu zinafanyikanga hapa Kenya hivi, watoto wanakufia shuleni katika dormitories? Why are our children dying in dormitories? Mbona dormitory inafungiwa milango nje? Mbona tunakuanga reactionary kwamba kitu ikishafanyika ndio tunataka tuulize investigation, ndio tunataka tuulize sijui tufanye nini, sijui tufanye nini. Why is our government reactive and we have a CS who is incompetent, Migos Ogamba, who is very incompetent. Sasa hizi ndio CS atashughulika, atuambie, "Oh, tunataka tufanye hivi, tunataka investigation, tunataka tutengeneze hii, tunataka tutengeneze hii." We are being reactionary. Tunataka hii kitu ya Utumishi Academy ichunguzwe vizuri, and we want to see heads rolling. We want to see even the CS for education resigning. Kule India mtu mmoja, train inaua mtu mmoja, mpaka minister wa transport wa India ana resign. Hapa Kenya watoto wanakufa 16, 16 kwa moto ya shule, na CS wa education anaenda Safari Park kukula.
Okay, let us proceed. Hope you have seen what is going on in Kenya. So guys, I have two to three questions I want to ask. Between Kenya and US, wewe unaweza prefer kwenda nchi gani kutibiwa? Tell me the truth. Between Kenya and US, wewe unaweza taka kwenda nchi gani kutibiwa? Because it seems like William Ruto has something that anataka kukipokea from Trump, so that amekubali the quarantine ijengwe hapa Kenya kwa maeneo tofauti tofauti. Like nimeona kwamba anataka ijengwe pale Busia na pia Mount Kenya pia ijengwe moja. So hiyo kitu imeleta shida sana between people of Kenya with the government of Kenya, because they are saying that if the president can allow the virus or people who affected, and yet those people were not Kenyans. That is the problem. Those people are not Kenyans. Yes, they maybe wangelikuwa Kenyans, they were our people, we will receive them the way they are, but they were not Kenyans. And yet the problem is that Trump said that they don't want to see those people in their country, whereby, and as we are talking now, there is a lockdown between Uganda and Congo. No one can vacate from Congo or no one can vacate from Uganda. So that border was closed. So if border can close Congo, Nigeria, Congo, Uganda, Tanzania, they were already closed their border. Why Kenyans were easy to receive those people who affected with that virus? It seems like it's good to say that President of Kenya is ready to receive virus to his country so that their people can be affected with that country, with that diseases, because this is a airborne disease and it can circulate very easy and very quick. So if that disease can be circulated like that, what will be the impact or what will be the problem with those people who been affected? Because I saw people are saying that Kenya, it has a good strategic and a good plan of facing those diseases or those virus, and no matter what, Kenya cannot be affected. But I have a question I want to ask. If Kenya, the year 2022, time of coronavirus, people are affected with those diseases, people are dead, people are being dead with affecting with those diseases. How comes you as a president, you allow something like that to happen in your own country, in your own people, and yet you call yourself that you are the protector of your people, you are someone who will help your people in your country, and yet you are allowing something like that? So that thing make people from different countries to reject that thing and reject it 100%, because they are saying that they don't want to see something like that happening in our country or in Kenya. But what is the agreement between Donald Trump and William Ruto? Those agreement whereby they were agreed to allow people who affected to come and build the quarantine in Kenya. There is a hidden agenda there, and there is something being hidden, and people were ready to know what is not happening or what is the problem towards that thing, because that thing is something that you can say that, oh, let it be, let it be, let it be. That is a serious case, and whereby if disease can vacate in or can be, we can be among of those affected countries with those disease or that virus. I think we have a big problem towards that thing, because it is not good and it will be effective with our own people. So guys, wewe unaona maoni yapi ama unaona jambo lipi kuhusiana na huu mdahalo ambao unaendelea? Kwa sababu ni watu wengi sana wamejaribu kuzungumzia hili swala, na wengine wanasema ya kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kufichwa baina ya serikali iliyopo na serikali ama serikali ya Uingereza, yani ya Donald Trump, kwa sababu kuna wanasemekana kwamba kuna fedha ambazo zimetolewa ili William Ruto akubali hao watu waingie Kenya. So wewe unaonaje? Je, ni vyema kusema quarantine ijengwe nchini Kenya ama wewe unapingana nalo? Nipe jibu kwa comment section. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike. Wako MikeAns Reaction.